Na mtazamaji, andamana nami sako kwa bako hadi tamati. Jina langu ni Ben Chumba na kama nilivyokuarifu hapo awali, ile taarifa ya mwanzo kuhusiana na ama pendekezo la ama hoja la kuweza kumng'atua afisini gavana ama naibu gavana wa kaunti ya Siaya imeweza kupinduliwa. Labda tu kwa kifupi ni kufahamishe mtazamaji kwamba bunge la Seneti limetupilia mbali hoja ya kumtimua naibu gavana wa kaunti ya Siaya William Oduol. Maseneta 26 walipinga ripoti ya kamati maalum iliyothibitisha madai dhidi ya Oduol yaliyotolewa na bunge la kaunti hiyo. Ni maseneta 16 pekee waliounga mkono kung'atuliwa kwa naibu gavana huyo. Mtazamaji, hiyo ni taarifa ambayo bado mwanzo tunashughulikia na mara moja tu itakapokuwa tayari tutakuarifu. Kwingineko, Rais William Ruto amekariri kujitolea kwa serikali kufanyia marekebisho sekta ya boda-boda. Rais Ruto alisema kupitia ushirikiano kati ya baraza la magavana, mabunge na shirika la NYS, serikali itatoa mafunzo kuhusu usalama barabarani kwa wana boda-boda ili kuepusha maafa barabarani.
Tukubaliane what NYS is going to do, what the ministry is going to do, what NTSA is going to do, so that tuweze kuhakikisha ya kwamba watu wanaoendesha pikipiki ya bodaboda, wanaofanya biashara ya bodaboda wako na training na wako na leseni.
Tutawapatia muda, tutaconsult na waziri na NTSA, by which time vile tu matatu tuliweka zote kwa sacco, bodaboda zote lazima ziwe kwa sacco, na zaidi ya hiyo muwe na identification.
Motorcycle riders who are working for companies and delivering goods on behalf of companies and where they go, na wale wanabeba wananchi, na kila mmoja wao apewe ile area yake ya kuoperate na njia yenye atafanya kazi.
These boda bodas will be given knowledge and guided on how to live positively on matters nutrition and matters safety to do with health. The other thing in this cover, Your Excellency, that is very important is mental health and behavioral change.
Siku ya leo ni furaha kwetu kujumuika na